Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki ambacho tunakualika, kipindi maalum kabisa kuelekea siku ya kesho ambayo tunafahamu kwamba ni Jumanne ya kuangusha madhabahu kupitia fimbo ya kinabii kama ambavyo alivyotangaza mtumishi wa Mungu juma lililopita pale madhabahuni mapema sana. Tutakutana kuanzia majira ya saa 4 mtazamaji, lakini kama ambavyo mtumishi wa Mungu alisema kwamba basi ni vyema ukawahi kuanzia saa 4, kwani atafanya huduma pale ya kuingia ukumbini. Mara baada ya hapo basi ibada itaanza kama kawaida. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuzingatiwa. Ni unatakiwa kukumbuka kwamba tupo katika wiki ya kuangusha madhabahu. Kuna madhabahu ambayo imekutesa kwa muda mrefu, kuna madhabahu iliyoitesa familia yako kwa muda mrefu. Sasa nabii atatumia fimbo ya ajabu, fimbo ya kinabii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anarejesha yale yote ambayo yalipotea katika maisha yako kwa muda mrefu. Madhabahu ambayo ilidhoofisha maendeleo yako, madhabahu ambayo ilififisha nyota yako, ilififisha kibali chako, yote hayo yataangushwa kuanzia siku ya kesho Jumanne, kwani tunafahamu kwamba tupo katika wiki ya kuangusha madhabahu kupitia fimbo ya kinabii. Yaani kikubwa zaidi mtazamaji ni ile fimbo ya kinabii ambayo nabii atakuja nayo kesho, ambayo ataitumia kuangusha ukuta ulioko mbele yako. Atatumia fimbo hiyo ya kinabii kuangusha madhabahu ambayo imeitesa familia yako, imekutesa wewe kwa muda mrefu mtazamaji. Kwa hiyo kumbuka kwamba matangazo hayo tunakujia kutokea hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi zilizopo Maji ya Chai Sabato, lakini kubwa zaidi ni kuelekea siku ya kesho ambapo ni siku ya kuangusha madhabahu kupitia fimbo ya kinabii. Lakini leo saa 2 mtazamaji, saa 2 usiku tutakuwepo na kipindi cha usiku wa miujiza kama ambavyo tulivyokuwepo nao siku ya Ijumaa. Kwa hiyo jiandae wewe na familia yako. Itakapofika tu saa 2 basi mtumishi wa Mungu atakuwa amefika hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi na tutakwenda sambamba na wewe mtazamaji, na hakika utakwenda kumwona Mungu, utatabiriwa papo kwa papo, utamuona Mungu, utajibiwa papo kwa papo, na nabii atakwambia kile kinachoendelea katika maisha yako. Endelea kufuatilia Huduma ya Ukombozi TV. Tukutane saa 2 kamili na saa 2:30 utaweza kupiga simu yako mtazamaji, lakini kuambia kwamba endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Kikubwa zaidi pia tunaelekea kwenye kongamano kubwa la kufunga mwaka tarehe 17 mwezi huu wa 12. Mimi naitwa Imani Michael, mwenzangu ni MC Tony. Kubwa zaidi ni kesho Jumanne uje kuona fimbo ya maajabu, fimbo ya kinabii inayokwenda kuangusha madhabahu iliyofifisha maisha yako kwa muda mrefu.
Mwambie tena ni wiki ya kuangusha madhabahu. Mwambie ni wiki ya kuangusha madhabahu kwa kutumia fimbo ya miujiza. Haleluya, haleluya. Kwa hili naomba usiache familia yako nyuma, njoo na watoto ambao watawakilisha watoto wengine. Haleluya. Na wote, tukio kubwa sana ambalo sitaki ulikose ni lile la kupanda hapa madhabahuni. Amen. Kwa kaeke mambo yako vizuri, na kisha wiki hiyo unapata hiyo nafasi. Haleluya.